Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen. Radio number 1.
Sikomi ndo wimbo mtu wangu kwenye mseto ndipo ulipo unaposikiliza show ambayo leo ina represent Afrika Mashariki tukiwa na gwiji la Afrika. Namzungumzia Diamond Platnumz aka Simba.
Simba Lion.
Yeah.
Chibude Chibude.
Eh bwana, ndani ya nyumba DJ Flash akiwa kwenye 1 na 2. Hivi kwa nini ulijiita Simba by the way, Diamond?
Simba ni jina ambalo napenda muda mrefu. Lakini mwanzo nilikuwa naogopa kujiita kwa sababu kuna timu mbili kule za mpira nyumbani, moja Simba moja Yanga. Nikasema nikijiita Simba Yanga watani hate, lakini nikaona hapana. Nalipenda unajua Simba limekaa kama mtu fulani hivi, yani bedui kubwa la maadui.
Wewe ni kubwa la maadui fulani eh?
Napenda hivyo. Sasa unajua lazima kuna jina fulani ambalo unajue kuna majina fulani hivi mtu ukiwa kama jinsia ya kiume lazima utafute jina ambalo jinsia ya kike watakuita, jina ambalo jinsia ya kiume watakuita. Jinsia ya kike watakuita Chibu. Unajua kama jina fulani amekaa romantic. Chibu wewe. Ila lazima utafute jina fulani la wauni wakuite ni kama bwana Simba inakuwaje mwanangu? Niko hapa nike Simba. Hata ndio maana hata niko kwenye show utasikia utapiga Simba, Simba. Yaani limeka kibabe.
Simba ana sifa za kuwa mtulivu, kuwa tactful na ni mtu ni mnyama ambaye pia kwenye vita ni hatari sana.
Kabisa.
The last time ulirushia mtu ngumi ukampiga, yani ilikuwa lini?
Sijawahi kurusha kupiga mtu.
Maisha yako yote? Hujaipigana?
Ya, sina michezo hiyo.
Si jamaa wa zogozogo hivi kama mpaka uchokozo.
Mungu alinifundisha, anasema no, anasema mama alinifundisha ni adhibu tu kwa mapenzi. I can't use my body, mimi mwili wangu wa mapenzi.
Eti. Sema na Diamond Platnumz sasa hivi mtu wangu. Kazi ambayo imetoka ni kazi ambayo inajulikana kama Sikomi. Sasa hii Sikomi imebeba mashairi ambayo ni mazito sana.
Sana.
Ina uhalisia.
Sikomi ina uhalisia mkubwa sana. Unajua mimi kitu cha kwanza kabisa, sifa yangu ya kwanza kabisa ni uandishi. Na mimi ndio fahari yangu, napenda sana kuandika kitu ambacho mtu akisikia anaona huyu anawaza nini. Afu hakuna kuandishi mzuri kama kuandika kitu ambacho kweli sometimes kipo. Na ndio maana kwenye album pia kuna nyimbo yangu moja nimekuambia Baila, naipenda sana kwa sababu nimeongea vitu ambavyo vipo.
Hebu weka stand by Baila hapo. Baila, kwa nini unaipenda hii Baila?
Baila ni nyimbo fulani ambayo ukisikia inazungumzia vitu ambavyo kiukweli vipo katika maisha yangu vinanizunguka.
Okay.
Ya, na ndio maana verse ya kwanza nikisema naanza kama unanipenda sana, umaarufu weka mbali. Na ile nyumba ni ya mama, usiwaze madali. Sio kwa makini. Isiwe kesho madrama napiga simu na tale eti Insta natukanwa umeshaanzisha kware.
Sasa hii Sikomi, umezungumza kwamba yani unafanya kitu kwa hiki kinakuja hiki. Kwa nini hivi nikuulize, kwa nini Diamond hujai kusema bwana mpenzi wangu huyu hapa natulia naye huyu hapa?
Ngoja nikuelekeze kitu tu.
Na niambie.
Mimi nimetulia sana. Ila mimi nafanya kazi ya entertainment. Kwenye entertainment yangu inahusisha sana jinsia za kike kwenye videos, mtashoot kwenye nini. Hata katika mashow yetu ukiangalia mashabiki wa kwanza kabisa wanakuja kusupport kwenye show zetu ni jinsia za kike zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo ni watu ambao wanazunguka nao mara kwa mara. Kwa hiyo ina maana katika kuzunguka nao mara kwa mara, wakati mwingine watu wanataka kuweka maisha yangu mimi na maisha mtu wa kazi tofauti. Mimi maisha yangu haiwezi kuwa sawa na mtu ambaye anafanya kazi benki au anafanya kazi sehemu, ni tofauti kwa sababu mimi ni kwenye entertainment, entertainment yangu inahusisha na masuala ya wanawake. Kwa hiyo ina maana ni swala ambalo mtu anatakiwa ni kwanza ni yeye alizoee. Mimi ndio maana tunaambia hata mtu yote niko kwenye mahusiano naye kwanza kaa ukijua nitashoot video ya mapenzi, niko na mwanamke, kwenye show nitafanya hivi, yani hivyo vitu ni vizoee. Ukiona tunaweza twende, ukiona tuwezi niache, kwa sababu ndio maisha yangu. Ukisema sasa hivi nafanya show, nyimbo naimba nipo kwenye swimming pool, unataka niingie na suti, haiwezi ku make sense. Au kwenye swimming pool tukiwa wanaume tupo tunafanyana nini?
Lakini sasa issue nyingine sasa
Unanielewa?
Mwarabu pale yuko hapo nyuma.
Eti jamani.
Mwarabu anafanya nini
kwenye bodi lake nitatafsirika vipi mimi?
Utaelewa vipi? Lakini wengine wanaishia bedroom. Wanatoka pale kwenye nini alafu kwenye set wanaishia bedroom.
Watu wanaamini hivyo tu. Unajua Ukibase sana kwenye masuala ya mapenzi hauwezi kufanikiwa.
sio kweli eh?
Mimi nafanikiwa kwa sababu si base sana kwenye mapenzi. Mimi nafanya sana kazi, ila wale watu wapo katika video zangu katika nini?
Okay.
Video kama ya Nick lazima ukae na mwanamke fulani hivi, unajua hivi awe mzuri pia.
Okay.
Kwa sometimes nataka mwanamke ambaye awe flexible, mkumwonekana kama ambaye mmehug mnafanya nini. Kwa hiyo mwanamke akiwa na moyo mwepesi au anaweza katafsiri kitu tofauti, kumbe haiko hivyo.
Aha. Okay.
So ile inakuwa nipo kazini. Ushaona kwenye movies sometimes kwenye movie mtu mpaka wana kiss kwenye movies. Sasa mimi naimba tu nasikia kisses.
Kwa hiyo yani kazi, kazi ndugu yangu.
Uko sure? Mabusu hayatembei pale.
Hamna. Kwenye videos hapana.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Locked.